Mr. Countdown, Millard Ayo na Young Dee. What's up, my brother?
Cool, cool bro.
Uko fresh?
Uko fresh sana.
Ba, long time sana. Mimi nimefurahi sana kukaa na wewe leo on air with Millard Ayo.
Me too.
Miaka miaka kidogo imepita. Hivi sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 24 tu.
24.
24, yes.
24.
Yeah.
Nakumbuka wakati huo nilikuwa Radio One ndo unatoa ngoma yako. Si ulikuwa na miaka mingapi time ile?
Zamani sana, zamani sana.
Kweli?
Nakumbuka nilikuwa kama sikosei kwa form 4 kama so form 3. Yeah.
Form 3.
Au form 4 mwanzoni ambayo ilikuwa ni 2009 mwanzoni. Kama 2009 mwanzoni, 2008 mwishoni humo.
Eh. Ukiwa na lamaa enzi hizo. Eh bana eh.
Yeah. Muda sana.
Hivi birthday yako ni lini?
Tarehe 23 Disemba. Mimi na Yesu tumepishana siku mbili tu.
Okay. Sawa sawa. Na rasmi kabisa ulianza kutoboa mwaka gani? Yaani umetusua.
Rasmi kabisa nadhani ilikuwa mwaka 2010 ama 2011, 2010. Teacher ilikuwa ni 2010. Yeah, 2010 nadhani kama sikosei.
2010.
2010, 2000, yeah.
Na unajua idadi ya nyimbo zako ambazo zimekuwa hits?
Na nikianza kuzihesabu, Teacher ilipendwa sana kwa kipindi kile, kuna Mzuka ilipendwa sana kipindi kile, nilifanya na Chidi Benz. Nikaja nikatoa ngoma nyingine baada ya Mzuka, nikafanya Tunapeta, Dada Anaolewa, kuna Sio Mchoyo, kuna Ujanja Ujanja. Ziko, kuna nyingine hazikufanya sana vizuri kama Fununu na Kijukuu. Nazo ngoma ambazo haraka haraka zinakaribia kama 12 hivi, 10, kitu kama hicho.
Okay. Sawa. Na in general maisha ya muziki yamekuwaje kwako?
Imekuwa na changamoto, imekuwa na juu na chini, lakini imekuwa ni maisha ambayo ndio yamenifikisha hapa nilipo. Nimekuwa nikiishi, nikifanya kila kitu kwa sababu ya muziki, na sijawahi kujutia kwa hicho kitu, kwa sababu bado unanipa kila sababu ya kushukuru kwa hiki kipaji ambacho nilikuwa nacho.
Hivi form 4 haukufaulu eh?
Sikupata zero, nilipata cheti lakini sikufaulu.
Sikupata zero. Au ulipata 4 kama mimi?
Nilipata 4.
Maana piga 4 moja amazing. Eh?
Nilipata 4.
Okay. Ni masomo gani ulikuwa unafaulu sana shule?
English na history. Kiswahili kwa mbali. Lakini English ndo nilipata hata nilifaulu kidogo.
Eh.
Yeah.
Na haukutaka kabisa kwenda form 5?
Yaani hiyo siku nimemaliza mtihani, shule ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Kwa hiyo nimemaliza mtihani, nakumbuka mtihani wa mwisho ulikuwa ni wa history, nilifanya nusu saa tu. Baada ya pale sikurudi tena shule mpaka juzi tu hapa ndo nikaenda tena.
He.
Hata sikufuataga cheti.
Kweli?
Yaani jinsi ile shule ilivyokuwa imenifanya, jinsi nilivyokuwa natamani nimalizane nayo ili niende kufanya mambo mengine. Nilikuwa sitaki niache shule kwa sababu nilikuwa nimetengenezewa mazingira niache shule afu nionekane muziki unawafanya watu wanaacha shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki hiyo hali kwamba kuacha shule kwa sababu ya muziki. Nikasema ngoja nimalize hata form 4 tunaendelea na muziki.
Okay. Juzi ulirudi shule kwa sababu gani?
Juzi.
Eh. Si umesema mpaka juzi.
Juzi nirudi shule, juzi juzi nienda shule kwa sababu kuna kipindi kile cha kwa kuna zile kampeni, kuna project nataka nifanye kwa ajili ya kufanya kama charity pale shuleni kwetu, kwa shule nilosoma. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kuomba proposal, nilikuwa nataka nitengeneze kwa sababu shule haina ukuta. Sasa nilipeleka agenda ya kutengeneza, kuchangisha kutengeneza ukuta wa ile shule nilosoma. Kwamba hata ile shule ije kusema kwamba Young Dee alisoma hii shule na alifanya kitu fulani. Kwa hiyo nilienda kwa ajili ya kufanya hiyo research, kwa ajili ya kuongea na walimu, nikakuta walimu ambao walinifundisha pia. Kwa ndio kilichonipeleka pale shule. Sikuenda lakini kwa ajili ya kuchukua vyeti.
Hivi primary ulisoma wapi?
Primary nilianza kusoma Mugabe hapo Sinza, then nikahamia Tabata Kimanga.
Ah, okay. Mwalimu wa somo gani alikuwa rafiki yako sana?
Mimi siku zote walimu wa English walikuwa kama marafiki zangu, kwa sababu walimu wa English walikuwa na tabia fulani hivi za kizunguzungu. Unajua wanakuwa hawana zile attitude kama zile za walimu fulani hivi wakali, zile za hisabati au walimu wa, unajua wale mwalimu anataka yani ana vitu vigumu wa physics. Unajua mimi Kiswahili siku zote nini English ni somo ambalo nimekuwa nikielewa kwa sababu mimi babangu alikuwa, mimi lugha nilojifunza mimi Kiingereza kuongea kwangu hadi leo grammar yangu ni kutokana na marehemu babangu, kwa sababu nilikaa naye muda mrefu, nilikuwa namuuliza hivi hiki ni nini wakati tunaangalia zile drama, labda hiki ni nini, hiki ni nini, maana muda mwingi alikuwa nyumbani baada ya kustaafu. Kwa mimi nilikuwa nakaa naye, ule muda nilikuwa nakaa naye ndo nilikuwa najifunza lugha nzuri ya Kiingereza, kuongea, sio kuandika, kuongea. Kwa hiyo nikifika shuleni kwenye zile presentation mimi nilikuwa naweza kuongea hata maneno ambayo siwezi kuyaandika, nikawa kama nimekuwa nimewazidi wenzangu kwenye Kiingereza, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji sana ukijua, kwa sababu nilikuwa nataka kuelewa vile vitu anavyoviangalia baba kwenye TV, ni nini wanaongea nini. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nijue Kiingereza. Kwa hiyo nikirudi shule mwalimu akiongea naona kama anaongea tu lugha ya kawaida ya Kiswahili.
Okay. Bana, sasa hivi umetuletea Bongo Bahati Mbaya BBM.
Naam. Yes.
Imesukwa na Touch.
Yeah, imefanywa na T-Touch. Video imefanywa Msafiri.
By the way, bonge moja la video, man. Ah, yani ile quality, yani Msafiri anafanya video kali sana, yes, kali sana sana. Na sometimes unaona kabisa yani hata sometimes hakuna haja sana ya kwenda South Africa si nini.
Hakuna, kwa sababu nashukuru kwanza hata sasa hivi kuna Watanzania ushamba fulani umewatoka. Unajua Tanzania kulikuwa kuna ushamba fulani hadi kwa wasanii. Nadhani wasanii waliobaki sasa hivi na hicho kilema inabidi tu nao waanze kujitambua, waanze kuangalia wawe na malengo. Unajua unafanya kitu lazima uweke malengo, usiwe tu unafuata mkumbo. Kwa sababu kinachotokea hapa ni kuwavunja moyo hawa directors wetu wa Tanzania kujiona wao kwamba hawana kitu. Unajua. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba ule ushamba wa Tanzania kwamba walikuwa wanashangilia tu video za South, sasa hivi hawana tena. Unajua, wanataka kuona kitu ambacho mtu atarelate na maisha yake mtaani. Una shoot sehemu ambayo mtu atakiangalia vile sema afu pale si pale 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 si pale sehemu fulani pale kama anapajua. Kwa mtu ambaye unamuuzia muziki wako kwake inamfanya anajisikia yeye ni part of your video.
Okay. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakiona kwenye video za South Africa ambazo wanafanya wasanii na ukuwa unapendezwa nacho?
Ni vitu kujirudia rudia. Pia watu sio kwamba video zote zilikuwa nzuri, zilikuwa ni nzuri, lakini walifuata tu mkumbo, hawakuwa na malengo kwa yaani unaenda kutengeneza video unaenda kumuuzia nani? Unajua unapofanya video South Africa alafu unaenda kumuuzia mtu yuko Ikwiriri, it doesn't make no sense. Unajua, kwa hiyo ukitengeneza muziki wako kama una budget ya kutengeneza South Africa, pia fikiwa na budget ya kwenda kuuza huko unapo. Unajua vitu kama hivyo. Sasa mtu anataka tu kuenda kule afu akija huko tunakuja kuonana naye, tunakuja kuiona video kwenye, unatumia pesa nyingi alafu unakatisha tamaa wasanii wanaochipukia, wanaoanza kujiona kwamba wao, je, mpaka mimi leo nipate hela kwenda kufanya video South Africa itakuwaje? Kwamba unawafanya watu wanakuwa vipofu, wanashindwa kuwa na creativity, wanategemea director ndo aje na kila kitu, wao wanashindwa kuwa hata na ubunifu, hawajui kama kila kitu ni content. Unapotengeneza concept ya kitu chako ambacho kina ubunifu, hata ukishoot na kamera ya simu ukawa umeipangilia vizuri, ina uwezo ikawa inaangaliwa, ikaangaliwa zaidi ya video ambayo mtu ameenda tu kushoot magari au kutafuta location South Africa, hata iwe Europe hata Marekani.
Okay. Bana, hivi role model wako wewe ni Lil Wayne?
Hapana. Hapana, ila zamani nilikuwa nampenda sana, alikuwa kama ndo role model wangu. Sasa hivi sasa nimekuwa kama nataka niingie kwenye dunia ya biashara. Sasa mambo ya tena ya magenge manini yale yanaweza kukuweka nje kidogo na dunia ya kibiashara. Sasa kwangu mimi inabidi nitafute target mpya. Kwa sababu mimi mtu ambaye anakuwa successful nasoma sana vitabu, nasoma watu ambao wameweza kutokea katika situation ambazo mimi naweza nikarelate na wakafanikiwa, so niwe inspired. Kwa sasa hivi yani na mtu ambaye amefanikiwa kwangu ni mtu ambaye kwangu ni kama nikiwa hata kama amefanikiwa kwenye riadha, kwenye kila, kwenye engo yoyote, kwangu mimi napenda kuangalia ile spirit yake ya iliyomdrive mpaka kufikia kwenye ile sehemu.
Kuna watu gani ambao unawatazama sana sasa hivi? Unawafuatilia sana?
Kwanza mimi nasoma vitabu, kuna nimemsahau jina, kuna mtu anaelezewa kwenye kitabu kimoja kinaitwa How to Get Whatever You Want. Kuna watu mule ni watu ambao wameshafanikiwa sana wanazungumziwa mule. Sasa njia ambazo walipitia kwenye mafanikio na watu wengi hawafahamu, lakini ndio njia ambazo mimi kwangu zinakuwa zinanifanya nakuwa motivated sana, na hata jinsi kufikiria mawazo yangu napenda sasa hivi sasa nisifikirie tena kama zamani kimazoea. Kwa maana hiyo unaweza ukawa Millard Ayo, nikiangalia hustle zako toka kipindi fulani una ndoto ya kufanya kitu fulani, unatembea na kidude chako na rekodi, bado unafikiria kuwa na media house kama hivyo. Kwangu mimi naonaga ni vitu ambavyo kama huyu mtu alianza kwa kuwa na wazo, aka set mind yake kwamba mimi na target ya kitu fulani na akafanyia kazi. Leo hii tuko hapa tunafanya interview kama hii, so which means kila kitu kinawezekana. Kwa maana mimi kwangu mimi kabla sijaanza kumfikiria mtu kama Lil Wayne au nani huko, naweza nikaanza kukaa na Millard Ayo nikasema huyu jamaa ametuliza akili yake, ameweza kuweka hivi, inawezekana. Kwa hiyo sio kwamba alitumia shortcut, sio kwamba nini, ni time na kuwa determined na kitu anachokitaka. So hivyo ni vitu kwangu mimi sasa hivi ndio ambavyo naviangalia, na nikianza kumtafuta role model wangu lazima awe na hivyo vigezo vya kwamba lazima awe ni mtu ambaye simwangalii tu leo kwenye sehemu ya mafanikio, na nafikiria kwanzia alianza vipi na nini.
Okay.
Yeah.
Na umesema sasa hivi umeingia unataka sana kufanya huko kwenye upande sana wa kibiashara. Kuna vitu ambavyo imebidi uviache kwa sababu unataka kufanya biashara?
Yeah, vingi sana. Vingi sana kama pombe, unajua ile hali ya kukaa una mimi maisha yangu mengi sana nimekuwa nikiwa na tumia pombe, alafu nilikuwa nachukulia tu kawaida, sikujua kwamba inaweza ikachangia vipi kukufanya ukawa unakaa sehemu moja una mark time, unajua.
Mfano?
Ushikaji ule wa kukaa na watu ambao hawatakupa hata kitu ambacho positive cha kufanya kwenye maisha yako ukapiga hatua, unajua aina fulani ya lifestyle ambayo haikuwa inanipeleka sehemu yoyote nzuri. Kwangu mimi ndo nimeona kama ndo ilikuwa ni miba yangu. Kwa hiyo inamaanisha inabidi niruke, na ni maamuzi ambayo ilikuwa magumu kidogo kuyachukua, kwa sababu kipindi kirefu nilikuwa natafuta kuwa hivyo, lakini kwa sababu akili yangu bado ilikuwa haijakaa sehemu ambayo inataka. Kwa hiyo ni kazi, unapigana na vita ya kufanikisha kimaisha, afu unapigana na vita ya wewe mwenyewe kushindana na nafsi ya kitu fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu niko nafanya kazi na kampuni kubwa, nafanya kazi na watu ambao wananielewa, nafanya kazi na vitu ambavyo navihitaji mimi vinapatikana. Yaani kwamba sasa sina sababu yoyote ya kusema kwamba eti na stress au na nini ya kufanya nini, no. Yaani sasa niko kama yule Young Dee ambaye mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwe. Na sijafanya hivyo kwa ajili ya kumprove mtu yoyote. Yaani sijaacha aina yoyote ya starehe kwa sababu ya kumprove mtu. Sihitaji mtu yoyote ni prove wrong. Yaani I just needed to prove myself right. Kwamba mimi mwenyewe na nafsi yangu kwamba hii ni mimi, kwamba simfanyii mtu yoyote aridhike au nini, ni mimi na maisha yangu na mtoto. Sasa hivi natakiwa nimtengenezee future, natakiwa niogope, niwe mwoga zaidi wa maisha kuliko nilivyokuwa zamani. Maanake mtoto wangu anatakiwa anione ni mimi na miaka 24, nataka mwanangu naye nimuone akiwa na miaka 24. Kwa hiyo nadaiwa miaka 24 mingine ya kuwepo na afya na kila kitu. Kwa hiyo ni vitu fulani nimekuwa tu automatically nimejikuta naona sasa hivi ni rahisi kusema nimeamua kukaa na kuamua kufanya mambo yangu.
Okay. Kwa hiyo miba miwili mikubwa ilikuwa ni hiyo, kukaa na watu ambao hawakupi vitu positive na pombe.
Yeah.
Okay, sawa. Swali la kizushi. Mara yako ya mwisho umelia, umetoa machozi ilikuwa lini?
Oh, mimi nalia mara kwa mara. Mimi na hasira sana, lakini hasira zangu mimi si nikiumiaga moyoni nalia. Lakini kitu cha ajabu afu unaweza usiamini, nahisi mara mwisho nimelia nilikuwa naangalia series moja hivi. Dai bwana, hiyo series ilikuwa ilinishika kiasi cha kwamba nikajikuta nalia mwenyewe. Yaani ndio ilikuwa inaisha ile sehemu ya mwisho, jinsi ambavyo ilikuwa inaisha, nijikuta nalia. Lakini sio kwamba ilikuwa inahuzunisha sana, lakini kwa ile furaha na ile safari ndefu, yani jinsi ilivyokuwa imekaa, nikajikuta natoa machozi.
Okay. Okay. Sawa, juzi kati kulikuwa kuna wasanii walikuwa wanashikwa sana, wanapelekwa polisi issue ya dawa za kulevya. Kuna msanii gani ambaye alitajwa kwenye list na labda ukaumia ukaona da bana huyu hapana, huyu sikubali?
Kama Mr. Blue, Vanessa Mdee, almost karibu wote, wengi, kwa sababu unajua wengi ambao walinanili, wengi walikamatwa kwa sababu ya hizi taarifa nyingine labda za kusikia, na ndio maana ilikuwa kama wanaitwa kwa upelelezi. Lakini watu hawaelewi, Watanzania hawawezi kuelewa hivyo kwamba kwa nini, unajua lisemwalo lipo, unajua kama alipo, yani kwamba watu wanaamini tayari kwamba kuna uwezekano kuna uko unahusika husika. Sasa ile sintofahamu, mimi nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa sijui wanatumia nini kuwaita watu. Umeona? Nilikuwa sielewi. Kwa sababu sasa kuna watu kama mimi ninahisi kwa mimi mwenyewe nahisi mbona watu mbona hawana hatia, alafu wanaenda kule. Sasa kwangu mimi nikaona sijui, kwa sababu mambo mengine ni mambo ya kiserikali, kwa hiyo siwezi kujua serikali inafanyaje kazi na mambo kama
Okay. Wewe wakati wanaitwa ulikuwa na roho ilikuwa iko juu juu? Uliwahi kuwa na wasiwasi?
hayo. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa nataka nijue, na ndio nilikuwa nasema hichi ndio kipindi ambacho mimi sasa nataka nione kweli
Mm.
kama kweli system inafanya kazi vizuri au sio, kwa sababu nikiangalia situation ya maisha nilikuwa naishi na nini hivyo vitu vinaendelea, nikasema sasa, kwa sababu pia kuna maneno yalianza anza chini. Sasa nikasema okay, ngoja tuone, kwa sababu hii ndio itakuwa hatua ya mwisho, labda kama mimi ni kwa sababu mimi nitaambia, nitaonyesha press niloifanya mara ya mwisho, nitaambia kama kuna swala la kupima nini, yani mimi niko sawa. Yani kilichokuwa kinanitia hofu kipindi kile yale mambo yanaendelea, nilikuwa naumwa macho, red eyes. Sasa kipindi naumwa red eyes nilikuwa sina kabisa, yani kukaa hivi kutoka hata nje, unajua nilikuwa nakaa ndani sana. Alafu nilikuwa naweka dawa mara kwa mara, alafu kuna muda dawa inaisha. Sasa nikafikiria hizo stories zinaendelea, nasikia watu wako ndani. Sasa nikafikiria mimi ndo ningekamatwa niko ndani na macho yangu yale, je, nitapata wapi muda wa kuona kila saa, nahitaji kupumzika. Hiyo ndio ilikuwa ina stress kwamba nikienda nitapata tabu mara mbili, kwamba ile muda tu wa usumbufu, hata kama nitakuwa salama, lakini nikajua hii ingenitesa.
Eh. Okay.
Lakini ndio hivyo.
Okay. Na unasema moja kati ya vitu ambavyo umeviacha ni pombe. Ulikuwa unaweza kuspend kiasi gani cha pesa kwa pombe? Kwa labda kwa mwezi au kwa siku?
Yaani kwa mara nyingi nilikuwa lazima ninywe pombe angalau kila usiku au kila baada ya labda nikiacha sana siku moja, nayo ni kwa sababu labda na kazi. Yaani nilikuwa ni lifestyle ambayo sasa ilikuwa imeingia katika matumizi yangu ya kila siku. Haikuwa kwangu gharama kwa sababu nilikuwa sioni kama ni gharama, kwa sababu niliona ni ratiba ya kila siku. Nikifikiria kula, nitafikiria kunywa maji, nitafikiria na kunywa labda. Kwa hiyo ilikuwa ni huwa haraka haraka kwanza unajikuta nimespend hela nyingi sana. Hata kuna muda unapanga kabisa nisifanyie kitu hii hela, nisifanye kitu hiki cha pesa. Yaani pesa nisi hii pesa hii ndo nitakunywa pombe, labda nitatenga kiasi fulani.
Mm.
Hii nitafanya mambo mengine. Ukianza kunywa pombe unaweza kuikopesha, unajikopesha hadi mwenyewe hela yako.
Mm.
Unarudi hadi kule unasema, bwana mimi nichukue hii nitarudisha tu.
Eh.
Alafu unajikuta asubuhi ni tofauti.
Mm.
Yaani hizo ndo.
Ilikuwa inaweza kufika milioni kwa mwezi?
Inategemea nimeingiza shilingi ngapi.
Mm.
Alafu pombe inakufanya, kwangu mimi sio kwamba nilikuwa natumia pombe tu kwa sababu ya kunywa pombe.
Mm.
Yaani once ukisha kunywa pombe huoni haja ya kufanya budget. Naweza nikakuta Millard Ayo tu nikakupa laki.
Mm.
Kupa tu nikamwambia kwani shida kitu gani?
Mm.
Una sababu yoyote, unajua, umeona tu kitu fulani kizuri utanunua bila mipangilio.
Mm.
Unajua.
Sawa, sawa. Ni kweli kwamba umeuza magari uliokuwa nayo?
Hapana, sijakuuza magari nilikuwa nayo.
Yote hapo.
Yaani historia ya magari haiko kama hayo magari yanayozungumzwa haikuwa ni mimi gari yangu ya mwisho ilikuwa ni ninunua kwa mtu ambaye baadaye alikuwa ni yule mtu alikuwa mtu wakati alikuwa ni rafiki yangu Kalush marehemu. Ndo alikuwa na Document na jinsi ya kuwasiliana na wale watu ambao tulikuwa tumefanya hiyo biashara. Kwa bahati mbaya yule rafiki yangu mimi alifariki kwa ajali ya gari. Kwa maana hiyo connection ya kuwasiliana na yule mtu moja kwa moja kwangu mimi ikawa ni ngumu. Kwa kuna pesa ambayo ikapotea. Na yule jamaa akaanza kutengeneza mazingira kama huyu jamaa ambaye mwanangu ambaye ni marehemu, akaanza kumpandikizia kama, akaanza kumchafua kwa sababu ni marehemu. Sasa unajua mimi rafiki yangu alafu kafariki na niuma. Unajua huyu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, alafu swala la yeye kufariki wewe unaligeuza kama ni yaani unaanza kumwekea kwamba eti alikuwa na vitu na hivi na hivi. Kwa hiyo nikagundua hapo kuna tatizo, alafu mimi nisingependa kumwenzi huyu mshikaji wangu kwa kuanza kuchukia eti kwamba ilikuwa ni hivi. Nikasema kama kwani magari ni nini? Alafu nikafikia point ya kuchukia sana hata ile gari kwa sababu kilichomuua hata yule rafiki yangu ni ajali ya gari. Kwa nikasema Mungu naye ana mambo mengi, huwezi jua labda hiyo gari yangu ingenichinja mimi mwenyewe kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu. So mimi kwangu mimi magari hayajaikuwaga ni issue kubwa.
Kwa hiyo gari ulirudisha ama?
Hiyo gari ilibidi ipo, yani jamaa mwenyewe akaileta Uswahili Uswahili ilishia tu pale kwenye bandari ya nchi kavu. Akaiuza kule kule.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hauna gari.
Sasa hivi sina gari.
Okay. Sawa. Kuna vitu gani vya kwako ambavyo siku moja ungetamani kuviondoa kabisa kwenye internet kama ingewezekana?
Kwenye internet.
Inawezekana ni picha ama habari ama video.
Na video nyingi za kijinga kwenye internet. Na video za kijinga nyingi sana. Video za kijinga nyingi sana.
Kama video gani?
Na video za kijinga nyingi sana. Nyingine zimeshutiwa bila ridhaa yangu. Unajua ndo haya mambo haya. Na ndo maana unajua napofikiria kuwa kama Young Dee mpya, yani nafikiria kumuua Young Dee. Yani hata yule anaonekana kwenye internet aonekane yani sio Young Dee kabisa. Yani hiyo ndo njia pekee ambayo nitaifanya. Unajua?
Kwa mfano kuna video ambayo hivi, ile video ilikuwaje? Because mimi nimeiona lakini sikuwahi kujua ilikuwaje. Kuna video kama ulikuwa unahojiwa na EATV. Afu jamaa akapita, sio ukawa unamsalimia kama ulikuwa umeelewa.
Siku
Na unasema?
na kila mtu dunia nzima. Yani kama nimeinvest love kwa dunia nzima, kila mtu analetea hesabu duniani kwa siku. Kama nini, kila mtu duniani ni ana bajaji yangu, kila siku ataletea hesabu usiku. Tunaenda kuweka hela nyingi sana kwenye dunia. Dua, that's good bro. Pull over. So, sorry. Ondokeni.
So labda issue zinazoendelea zinazomhusu Young Dee na mambo yake, issue za kutumia madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivi, wewe zinakuathiri kiasi gani na vipi mshawahi kukaa mkalizungumzia hili swala?
Zile nilikuwa sijalala, nilikuwa ni usiku, nilikuwa Maisha Club, nimevaa vizuri, nimependeza, nikajipanga kwa ajili ya show. Nikasema hapa hata nikikutana na red carpet hapa nitaonekana Nyamwezi. Sasa tumeenda kwenye show usiku ile, tukafanya show nzuri, baada pale mapicha picha, akaja yule yule jamaa yule. Akanifuata na ile kamera akaanza kunirekodi pale, vizuri, yani nikawa natamani ile kipindi kikienda nitakuwa nimetisha. Sasa mimi sijalala hata kulala, nimeshabadilisha nguo, sasa ndo niko ndani natafuta sasa usingizi. Akanipigia simu. Die da bwana samahani, hichi kipindi hicho tumekifanya jana, natakiwa kiruke usiku, afu material yamefutika. Kwa hiyo natakiwa tushoot tena. Nikamzingua. Sasa kuna mtu tu akaniambia bwana fanya naye tu. Na mimi kwa akili zangu pale, kumbe pale nilikuwa mimi nimeshachoka, nimekunywa pombe. I was high. Kwa pale nilikuwa nahitaji kupumzika. Hayo kunikurupusha sasa. Akaniita sehemu yenyewe aliniita, akaanza jua kali, afu na mimi nilivyokuwa sasa ndo kushakucha. Na nataka nilale, unajua. Najua ile jua la saa 5 saa 4 ile. Sana nirekodi. Yaani anarekodi pale tayari nilikuwa na, yani nilikuwa sijui hata nawaza vitu gani. Kwa akapita mshikaji wangu mmoja anaitwa Dula. Nikaona sasa, bwana hii interview haiishi tu. Kumbe Dula bwana simama bwana mimi niondoke bwana. Kumbe niko bwana rekodiwa. Kwa Kwa hiyo yani ni ujinga ujinga tu naweza nikasema ni age fulani ambayo sipendi hata mwanangu akikua aje kuiona. Ule ni ujinga.
By the way, ile ni moja ya video ambazo ungependa zifutike kwenye internet?
Ile kuna nyingine nilikuwa nashikwa shikwa hivi natolewa nje hivi. Nilikuwa na changamoto. Afu sasa mimi tatizo, mimi pombe zangu nilizokuwa nakunywa zilikuwa zinakuja, nikiwa nakunywa nilikuwa nakaa sawa, lakini asubuhi zinaanza kunichanganya. Kwa hiyo zilikuwa zinanifanya napoteza hata mawasiliano mazuri na watu, unajua. Yaani kwangu mimi naweza nikasema nimepoteza muda mwingi sana, nimetumia pesa nyingi, nimefanya nini? Nishagonga magari, nishapata pata matatizo, makosti ya ajabu, unajua. Kwa
Hiyo video nyingine ulikuwa unatolewa wapi?
video gani?
Hiyo nyingine ambayo unasema ulikuwa unatolewa sijui.
Hiyo nilikuwa tu kuna mtu tu mwenye nyumba mwenzangu alikuwa kama ana chuki na mimi. Sasa siku hiyo mimi asubuhi na mimi nilikuwa nimelewa, nikajiona kama bonge moja la bouncer. Nikawa nataka nilete fujo nini. Sasa ile mama akasema siku ya leo ndo nzuri ya kumkoa, akawa nikamvunjia na simu sijui nini. Yaani age fulani hivi ya ujinga ujinga mwingi. Kwa hiyo wakati mimi amemuita yule askari sijui jamii, ananitoa nje. Wakati ananitoa nje kuna mtu akawa na record clip wakati ile movement ya kutoka getini kwenda kwenye gari. Kwa hiyo ile siku ile ilivyorekodiwa ile mtu akaituma kwenye hizi page za udaku.
Ikasambaa.
Ka trend sana siku hiyo, ili trend sana, nilipiga simu watu walikuwa wana hofu nini kama ndio kitu kinaendelea pale.
Kwa hiyo ni moja ya video ambazo ungependa ziondolewe kwenye internet, ingekuwa inawezekana.
Nazo mbili hizo.
Hizo mbili.
Hizo mbili hizo sijui nifanyeje hivi. Naweza nikaripoti eh?
Hauwezi. Unajua ubaya ni kwamba zile yani watu washa download, zishasambaa, lakini ni maisha of course.
Yeah.
Kuna page zinafunguka kwenye maisha kila siku, ni maamuzi yako tu.
True.